Mgahawa mpya umefunguliwa last week, ni Tasty Bakery and Cafe. Sisi kama ZEZETV tumeona tuje tuutembelee, tuone yaliyomo yamo. Haupo mbali sana, ni Mwai Kibaki Road, karibu na Shoppers. Karibu uwe nami tuone vipi vilivyomo. Naanza kusikia aroma ya kofi vinanukia kuanzia mlangoni. Karibu tuonje wote.
Hi Shamim, karibu sana Tasty Bakery and Cafe.
Hello. Asante sana jamani, hapa niko jikoni nimechanganyikiwa, kuna mashine hadi na hivi ni vitu gani? Labda utuelezee mashine moja baada ya nyingine.
Okay, hii ni mashine ya kukanda unga wa mikate. Unaweka unga, unapima unga unahitaji kiasi gani na maji na vifaa vyote ambavyo vinatumika kutengeneza mkate, then you just switch on, inajikanda yenyewe.
Tambo unaanza. Kwa hiyo hapa tunakandia.
Yeah. Hapa tunakandia, ikimaliza dakika ambazo umeset inazima, ina maana unga uko tayari.
Umeset tayari.
Ukitoka hapa unachukua huo unga wako ambao unaitwa dough. Hii ni kwa ajili ya kukata mabonge bonge, aidha unataka mkate mdogo au mkubwa.
Okay, yale mabonge mabonde bonde, okay. Mdogo au mkubwa.
Kwa hiyo hii ndo kazi yake, unakatwa.
Good. Okay.
Then ukitoka hapa unaingia kwenye French molder, ile mikate French ile mirefu.
Mirefu ile inaweza kukata tukaweka Okay, sandwich.
Yes, exactly. Hii ndo ya kukatia.
Okay.
Na hii hapa ni kwa ajili ya kukata mikate ya kawaida, aidha midogo au mikubwa, kutokana na size ambayo imetokea kule.
Mkubwa.
Kwa hiyo kama ina shape.
Kule. Ina shape.
Yeah.
Okay, ikae sawa.
Yes, ikitoka hapo ndo itawekwa kwenye zile tins ambazo unaweza kwenda kupeleka kwenye oven. Kabla ya kuweka kwenye oven ambayo tayari zinakuwa kwenye baking tins, hii inaitwa proofer kwa ajili ya kuumushia. Hata tukifanya mandazi nyumbani lazima yaumuke.
Ile tunafunika pembeni, tunaacha masaa kadhaa, ila hii ni special kwa ajili hiyo.
Yes, au yeah, wengine wanaweka juani, yale mambo ya zamani.
Oh, okay.
Lakini hii unaichukua kwenye tin zake, unaweka, una set time, ikiwa tayari inakuwa imeumuka.
Unaweka iumuke. Shaumuka.
Ikishaumuka ndo inakuwa tayari kupeleka kwenye oven kwa ajili ya kuoka.
Oven kuoka. Tuliona ile oven basi.
Sawa.
Ili sio oven, ni oven. Inaoka mikate kama mingapi hivi?
Inaoka mikate 700 kwa mara moja.
Kwa mara moja.
Yes.
This is a great.
Kwa hiyo ilivyotoka zile process zote ikiwa kwenye tins, tins zinaingia kwenye hii ina roll. Kwa hiyo unaweka kwenye trays, ina roll.
Roll hadi inaiva.
Una set time, yes, una set time.
Okay.
Ikiiva inaleta alarm. Kwa hiyo unakuja unaitoa.
Ala. Unatoa tu jamani, mambo yamekuwa marahisi, ila hayo unayopata Tasty Bakery and Cafe. Kwa hiyo ikitoka vitu kwenye oven ndio.
Yeah, ikitoka kwenye oven straight haitakiwi kurudi kule kwa mara nyingine ili iwe salama kwa ajili ya mteja.
Cool. Okay.
Inakuja oven, inakuja kwenye vitu kama hivi hivi. Zile tins zinakuwa humu ndani.
Zinahamishiwa zile tins zinahama zinawekwa huku.
Yes.
Okay.
Zinapoa, zinaachwa hapa kwa muda. Inategemea ni nini kinapoa baada ya muda gani, mashefu wanajua.
Baada ya muda gani wanajua.
Yeah.
Okay.
Ikishapoa ile ndo inatolewa kwenye tin kwa ajili ya kukata. Hii ndo mashine ya kukata mkate au kuslice mkate. Unaweka mkate wako hapa, you switch it on.
Maisha yamekuwa rahisi kiasi hichi.
Yes, mkate wetu unakuwa sliced tayari. Unachukua mifuko, una pack, unagonga mihuri ya imetengenezwa lini na ina expiry date.
Unapaa. Expire date nini?
Then you seal with this machine for sealing.
Na kama tulivyosema, mikate hairuhusiwi kurudi huku hata kama ikiwa imeshakuwa packed.
Huku jikoni tena. Packed.
Ndio maana hapa kuna dirisha kwa ajili ya kutokea kwenye shelf ambayo watu wanaenda kupata mkate.
Dirisha maalum ya kutokea kwenda Inakuwa tayari kwa kuliwa.
Yes.
Good. Kiafya zaidi jamani.
Kiafya zaidi.
Great.
Yeah.
Hakika Tasty Bakery and Cafe. Wow, kuna vitu vizuri upande wa cake kama ilivyo ada, cupcakes. Kuna hizi keki za kuzungurusha. Sasa mnajuaga mimi majina yananipaga tabu, ila kwenye kula najua. Kuna chocolate cake, vanilla cake, marble cake. Hizo ni ladha tofauti tofauti, lakini kuna hapa yani cake imechanganywa vitu vitu. Maybe it's fruit cake bila shaka. Nitaongea baadaye na mhudumu atanielekeza ni keki gani. Pia kwa ajili ya birthday, shughuli mbalimbali wanafanya hapa keki zao. Kwenye upande wa keki naona ni nyate, kwenye visebeu aka vitafunio. Kuna bajia za kunde, bagia za veggies. Okay. Kwa wale wasiokula nyama nini, kuna veggies bagia, kuna buns, kuna chapati, kuna pancake. Naona donuts zinaingia na maandazi, sambusa, vitumbua, kachori, buns, mahamri. Mahamri, mnajua mahamri nini? Maandazi ni zaidi ya maandazi, sio? Kwa kifupi kuna kila kitu hapa Tasty Bakery and Cafe. Mimi nitaenda kuonja vichache hivi, utaviona kwenye sahani yangu. Wow. Mimi yangu ni masala tu. Naisikia mdalasini, pilipili manga, vitu vyote vitamu ndani. Nana, kwenye menu naona kuna detox smoothie. Kwa sisi Team Fitness mambo yetu yako hapa jamani. Ngoja niwasome. Kuna glowing skin ambayo ina coconut water, banana, pineapple, mango, spinach, avocado to aha, kazi yake ni
Nourish the skin.
oh, ndio kazi yake. Nifikiri ni moja ya ingredient itakayokuwa kwenye hiyo.
Hapana.
Okay. Kuna Green Monster. Na huyu Green Monster kazi yake?
Huyu ana reduce weight, unapungua
Aha, yani ile yenyewe kwa ajili ya kukata weight.
weight.
Alafu kuna Tummy Goddess. Ehe. Hii ni ipi?
Hii inapunguza tumbo. Kwa hiyo mwili unakuwa unabaki hizi mafuta ya tumboni yanakata taratibu.
Seriously? Okay. Labda niwape vilivyomo kwenye Tummy Goddess. Kuna lime juice, kuna spinach, pineapple juice to help burn belly fat. Jamani, ukija hapa Tasty Bakery and Cafe utakula vitu vya kukatisha, kuondoa kitambi na kuondoa nyama zembe. Unataka nini tena shoga yangu? The place to be. Kuna soda of course na vinywaji vingine vyote, kasoro hakuna.
Pombe.
Tumeona hapa mjini wanawake kwa ujumla wengi watakuwa na saluni, tunafungua maduka, yani tunafanya zile kufuga kuku, zile biashara au vitu basic ambavyo kila yani tunavijua, lakini wewe kufikiria kufungua mgahawa kama huu at your age, unajua yani sio kitu umezoea. Labda tuambie nini kikuinspire na kufikia kufungua mgahawa kama yake. Nikiwepo hapa mimi na enjoy, najiona kama niko Dubai au nchi za nje kwa kweli, au vitu tunaona wanafanya Wahindi huko, sijui wazungu wa Lebanon, lakini wewe msichana mwenzetu wa Kitanzania ambao tuna hang wote of course tunajuana, lakini kufikia kufikiria kufungua mgahawa kama hivi, tuambie labda nini kilipelekea?
Vitu viwili tu vimepelekea. Upande wangu mimi binafsi kama Nana, nimekuwa nikipenda sana baking
Okay.
na nimesomea cookery kuanzia nilivyokuwa form 1 mpaka form 4 kwa miaka 4.
Upande wa cookery tulikuwa tunafundishwa vitu vingi sana.
Ndio.
Lakini nahisi msukumo wangu ulielekea zaidi kwenye baking. Kwa hiyo ilikuwa nikifundishwa shule, nikirudi nyumbani napika. Kitu kingine cha pili, apart ya kwamba napenda kupika, nimekuwa nikisafiri kidogo, sio sana, nchi za watu na kukuta migahawa mizuri mizuri sana. Ikanisukuma kuanza kufikiria kutengeneza kitu kama kile ambacho nilichokuwa nakiona nchini kwetu.
Nchini kwetu. Okay. Proudly Tanzanian.
Yeah. Na nikawa msukumo ule kwamba napenda kupika, napenda niwahudumie watu wale kitu kizuri na wakae pia sehemu nzuri. Hicho ndo kilichonipelekea.
Sasa basi mimi nimalize kwa kusema hivi, nimepita jikoni tayari, nimepata tea masala, nimeenjoy kichizi. Ila nilichoenjoy zaidi hapa kuna wifi, free wifi. Kwa mimi hapa blogger nimeenjoy zaidi. Hata wewe mfanyakazi najua unaenjoy, unakuwa na kazi zako unataka umalizie. Hichi ndio kijiwe cha, kwa sababu kuna free wifi. Nani asiyependa vya bure? Hapa unapata wifi, unapata kinywaji, unapata chakula, unaenjoy zaidi. Nashukuru sana Tasty Bakery and Cafe kwa kunikaribisha hapa na kwa kupa fursa wewe ya kuweza kuona yaliyomo. Usiache kusubscribe ZEZETV, follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashions. Asante Vodacom, hapa kasi tu. Chao chao.